Diamond ameenda kusaini kitabu lini cha marehemu? Hebu turudi hapa. Diamond ameenda kusaini lini kitabu cha marehemu? Tuanzie hapa. Kwenye madhehebu mengi yenye misiba, yenye hofu, yenye nini, Harmonize unamkuta.
Ndio.
Ushansoma? Harmonize unamkuta na saini, anaumia.
Ndio.
Mwambino ameshindwa kwenda Chato jana. Miaka 5 ya Mzee Pombe Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Kashindwa kwenda pale, kioo cha jamii, kaenda Harmonize.
Ndio.
Juzi kati hapa maskini ya Mungu yule Sebo, yule marehemu yule mshua, yule mtangazaji wa EFM pamoja na nani sijui yule marehemu yule.
Ndio.
Mwambino umemuona pale? Kwa Sebo Mwambino umemuona?
Ndio.
Mke wa Mpoto Mwambino ulimuona? Kuna vifo karibuni hapa vya viongozi wakubwa, umeshamwona Mwambino wewe? Huyu nani, huyu nani?
Lakini yeye anasema muda mwingine anakuwa na participate hata kama asipoonekana ana participate kwa namna moja ama nyingine.
Sio lakini nini? Haya, amepati ipi? Pati gani ambaye si media itashindwa kumwambia bana Diamond amepati hapa? Haya, jana mnasema kwamba Harmonize kwa ukubwa wake asingeweza kutoa milioni 1. Wewe uliyepata kwani usitoe milioni 10? Wewe umeenda kuonekana. Sawa, wewe usionekana wewe ambaye ni bigi, unalipwa kwa nusu saa, kwa sekunde. Mbona hujatuma milioni 5? Bana Mwambino hajafika hapa kutokana na hili na hili na hili. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu ambariki, tumepata kiasi kadhaa, si ndio? Umesikia? Kwa sababu umesikia?
Hapana.
Kwa nini? Msanii ni kujitoa, wewe si msanii, si kioo cha jamii. Unatakiwa ujitoe kwa jamii. Mwambino jamii yake iko wapi? Kwa hiyo lazima tuambiane ukweli. Harmonize ndiyo msanii ambaye mwenye nidhamu na mwenye heshima na mwenye vitamin music, ndiyo msanii ambaye anaonekana kila tukio ambalo kama msanii anatakiwa kuonekana.
Nawezaje kumaintain sasa kama Konde Gang? Kwa sababu kuna wengine wanakuambia kwamba ukiwa unaonekana onekana hivyo brand si inashuka inafanya nini?
Time tunayo bro. Brand inashuka ukionekana klabu, bar na sehemu zingine. Brand inashuka tupo bana mawaziri, mawabunge na marais na masenator. Brand inashuka vipi bro? Yaani mimi niko na rais, niko na mawaziri, Niko na mabalozi wa nchi za nje tofauti tofauti. Unaniambiaje brand inashuka?
Wengine wanajifungia kwa sababu hiyo, wanaogopa brand itashuka.
Brand kushuka sio msibani. Brand kushuka sio kwenye hadhara za watu. Brand kushuka Pombe Magufuli, rais tunamuenzi ndani ya miaka 5, kifo chake kilivyopepea Chato. Kuna maseneta pale, kuna viongozi wakubwa, kuna mabalozi, kuna marais pale, kuna wabunge, kuna mawaziri. Hiyo brand inashukia wapi? Upo kwenye bodaboda? Upo kwenye bajaji? Brand inashuka ukionekana uko klabu unakatakata viuno bila sababu za msingi. Sawa bana? Uko bar, uko na takataka tu hazieleweki, uko barabarani unachukua mahembe, au sio bana? Sawa. Lakini brand mimi niko na mawaziri, tunapeana hai. Hata rais akiona huyu msanii, yuko na waziri gani, waziri fulani, chiki. Unaniambia brand inashuka. Brand haiwezi kushuka kwenye vitu kama vile. Brand, kwanza brand inashuka kutokana na upuuzi wako mwenyewe.
Ndio.
Brand inashuka, mimi nafuturu. Brand inashuka vipi? Mimi nafuturu. Huu mwezi mtukufu. Mwezi mtukufu ukifutua unatakiwa ukae chini. Brand inashusha vipi hapo? Mimi naenda kwenye misingi ya Allah anavyotaka. Kwa hiyo wewe kwa sababu uko duniani hujui misingi ya akhira ikoje, unaweza ukaniambia mimi brand yangu inashuka. Si ndio?
Ndio.
Lakini miko na njia lazima niambiwe nipite humu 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 mpaka hapa. Shasoma sijui. Kwa hiyo kwangu mimi msanii anayeshusha brand wapo, sio Harmonize. Harmonize brand yake inapanda siku hadi siku. Sawa bana? Nyota yake inang'aa siku hadi siku.
Ndio.
Kadi siku anavyotoa ngoma ndivyo ngoma zinavyotuambia sisi kwamba huyu ndo msanii wa kujivunia naye sasa hivi. Twende kwenye leo. Tafuta ngoma zako zote kuanzia mwezi wa 12 mwaka jana mpaka sasa hivi. Ngoma gani ambayo imeshika trend namba 1 kumshusha leo? Ngoma gani imeshusha leo? Toka leo itoke pap audio mpaka video. Ni ngoma gani imemshusha leo kwenye trending namba 1? Fast aje kwenye comment hapo. Iwe YouTube, iwe Spotify, iwe Audiomack, iwe sijui wapi sijui Boomplay. Yaani kwenye platform zote za muziki namba 1. Na ndo nyimbo ambayo inatafutwa mpaka sasa hivi ni leo ya Harmonize. Ushasoma? Nitafutie Ushuzi hapo wote hapo uliotoka hapa ukaitoa leo namba 1.
Mm.
Nitafutie hiyo ngoma, niletee hapa. Au fancy aende hapo kwenye comment hapo anyambie fulani imetoka kwenda fulani. Toka leo itoke mpaka sasa hivi haijashuka.
Mm.
Wanatabika hapo kutoa ngoma hapa, iko pale pale. Ndio ngoma ambayo mpaka sasa hivi imekaa pale namba 1. Haijawahi kushushwa na takataka aina yoyote. Mwambino mwenyewe kachemka.
Mm.
Alipwa kwa sekunde kachemka. Nani ataweza? Darasa 7 imekuja imetembea, imepotea. Leo iko pale pale. Sasa kwa hiyo kwangu mimi msanii bora wa muda wote ni Harmonize.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwangu mimi msanii namba 1, number 1, hamjasema Ustaz Juma na Msoma.
Mm.
Baada ya Harmonize, baada ya Burna Boy anakuja Harmonize.
Mm.
Sawa? Lazima tuambiane ukweli. Sawa? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Harmonize ndio ambaye mwanamuziki ambaye anasikilizwa sana kwa sasa.
Mm.
Harmonize ndio ambaye anatafutwa sana mitandaoni.
Mm.
Harmonize ndio mwanamuziki ambaye mafans wanataka kila baada ya Ijumaa atoe nyimbo.
Bwana Dingano, katika pitapita zangu bwana nikakutana na shabiki ambaye akanambia nifikishe ujumbe huu Konde Gang. Mashabiki wanataka kuona wasanii wapya Konde Gang. Hilo nao liko vipi?
Wanataka
Kuona wasanii wapya Konde Gang.
Ili swali uliniuliza hili karibuni tu hapa na nikakujibu.
Mm.
Time ikifika wasanii wataonekana. Hatuwezi kukurupuka. Unajua tumejifunza kutokana na makosa.
Mm.
Tunahitaji Konde Gang ikue, iwe na wasanii, iwe na supporter tofauti tofauti.
Ndio. Mm.
Lakini tumejifunza kutokana na makosa. Tumejifunza kutokana na makosa kwa Anjella. Tumejifunza kutokana na makosa kwa Ibra. Maana ndio wasanii ambao wametufunza sisi tusirudie tena makosa.
Mm.
Na wasanii ambao wametuonyesha kwamba tenda wema uende zako. Kwa hiyo kwa hili kwa sasa hatuwezi kukurupuka kama wanavyokurupuka wengine, sawa?
Ndio.
Na imetuumiza zaidi au imetufanya to stick zaidi au to stuck kidogo baada ya kuona interview hapa katikati hapa ya Mike Voice na Rayvanny.
Mm.
Nimemsikiliza Mike Voice interview yake, kwanza nilikuwa mpaka nalia chozi.
Ndio.
Kwa nimekaa sehemu moja mezi, nimejifungia sehemu, nimeweka simu yangu na